Amesaini isipokuwa ameboreshewa maslahi yake, kwa sababu Mzize alikuwa na mkataba wa miaka 3 ambao aliusaini msimu uliopita na ulikuwa una maslahi ambayo alikuwa amemfanya aweze kubakia. Kwa hiyo baada ya kuonekana kuna sintofahamu na kuna timu nyingi zimeleta ofa, ingawa ofa hizi zilikuwa zimeanzia kwenye klabu ya Yanga, na Yanga kwa malengo alionao katika msimu huu wakiangalia na kiwango chake wakaona kama watamuuza, maana yake watakuwa wanapunguza kitu kutoka kwenye kile ambacho walikuwa wanakitarajia katika msimu huu. Kwa hiyo walichokifanya ni kukaa naye chini, kwa bado imekuja ofa, kuna 1 2 3 4 5, sisi bado tunaona kwamba wewe una msaada kwenye timu yetu, kwa hiyo tunakuomba tukuboreshee maslahi yake. Kwa hiyo akaboresha kutoka kwenye milioni 10 na kitu, sasa hivi yupo kwenye milioni 40 na kitu. Na pamoja na akapewa na incentive nyingine, kitu ambacho kikamfanya kuwa miongoni mwa wachezaji ghali wa kizawa ambao wanatumikia. Na ni kitu binafsi yangu nafikiri kitu cha kawaida. Ujue tumekuwa ni watu ambao hatuzungumzii reality, tunazungumzia ushabiki wa Simba na Yanga, hata kama unakuwa na mapungufu au na madhara katika mpira wetu. Kwa nini? Kwa sababu Simba na Yanga kwa siku za karibuni tumeweza kuziona kwamba zikiwa zinapambana walau zifikie mafanikio ya Afrika. Yanga amechukua bingwa ndani mara 31, Simba mara 22. Kwa hiyo kuchukua bingwa ndani sio issue. Tunapambana tuweze kuona Simba na Yanga wakiwa na level ya Mamelodi, ya Kaizer, labda ya Ahly na timu nyingine kubwa barani Afrika. Na tumekuwa tukiwalaumu kila siku kwamba hamfikii kwa sababu mnakosa qualities za kuweza kupambana na timu kubwa barani Afrika. Leo hii Yanga wanapata quality ambayo inaweza ikawafanya wakaenda kubatwa na Zamalek na Ahly na timu nyingine, alafu cha kushangaza wadau wa soka tunaibuka na kutaka hii quality iondoke, ili itoke iende Esperance, itoke iende Zamalek na sehemu nyingine, alafu wao Zamalek na Esperance ikifikia hatua ya makundi au kwenye hatua ya robo finali wanakutana na Yanga, Yanga ikitolewa tena tunakaa na kuanza kuizidua kwamba ilikuwa haina kikosi cha kutosha. Kwa hiyo binafsi nafikiri yalikuwa ni maamuzi sahihi ambayo yanakwenda kutoa picha kuona kwamba saa hizi tuna uwezo wa kuwa na wachezaji wakubwa na tukaweza kuwaretain katika nchi yetu kwa maslahi ya timu zetu Simba na Yanga, kesho na kesho kutwa ziwe miongoni mwa timu kubwa barani Afrika.
Kwa jinsi ambavyo umetazama huo usajili wa kumbakisha Clement Mzize, unatengeneza kikosi cha aina gani kwa upande wa klabu ya Yanga? Kwa sababu tunaona wamesajili striker wengine, lakini kitendo cha kumbakiza yeye Clement, una utazama usajili utakuwa ni wa aina gani kwenye timu yao?
Yanga wana washambuliaji saizi wanne ambao wana karakta tofauti tofauti. Hiyo ni kitu ambacho kizuri na ni kitu kikubwa katika mpira wa miguu. Kwa nini? Kwa sababu Yanga walikuwa na Dube. Aina ya uchezaji wa Dube pale Jangwani haufanani na mchezaji mwingine yote. Ndio ambapo kwa timu unaweza kumtumia, anakuwa na link up kwenye timu. Kuna wakati anaweza akatoka katikati akatokea pembeni na anaingia kwenye mfumo wowote kiuchezaji. Ukimtoa Dube unakuja kukutana na Andy Boyle. Ana staili ya kucheza tofauti na Dube kutokana na yake matumizi ya nguvu, anakaa eneo la mwisho na ana art ya kuweza au ana sanaa ya kuweza kufunga. Ni mtu ambaye ukimpa nafasi nne anaweza akatumia nafasi tatu, lakini pia ni mtu ambaye aweze akabi contain na mlinzi mmoja, lazima wawili au walinzi watatu waweze kumkabili. Yanga wana Mzize, Mzize ambaye ana energy na sifa yake moja kubwa, uwezo mkubwa wa kuweza kudribble mpira kwa umbali mrefu, tena akitumia mguu ambao hautumii katika kufunga. Anatumia mguu wa kulia lakini anadribble na kushoto. Kwa hiyo anaweza kutokea kulia au kushoto akiwa na manufaa makubwa katika kuwaandaa walinzi wa timu pinzani. Lakini pia Yanga wana Celestin Ecua ambaye kimsingi ni kama ni kiungo mshambuliaji. Uwezo wake wa chenga, kasi ya kuweza kushambulia, unaweza ukamtumia kama namba 8, unaweza kumtumia kama namba 10, unaweza kumtumia kama namba 9, unaweza kumtumia kama namba 8 na namba 7 au 11. Kwa hiyo unakuta kwamba ni watu ambao kuwa nao wote wanne wanaweza kwenda kupatia vitu tofauti. Kwa binafsi naamini kwamba kwa kile ambacho wanacho, ikitokea mwalimu anahitaji kitu kama kile, ana option nyingine zaidi ya kumtumia Clement Mzize.
Sawa, ukitazama klabu ya Yanga kumekuwa na maneno mengi nje, hasa hasa kwa watu ambao ni wanasoka na wachambuzi baadhi wakiwa wakishutumu kwamba imekuwa na tabia ya kuzuia wachezaji, imekuwa na tabia ya kuwazuia wachezaji wasitoke kwenda kuchezea nje kwa maslahi ya wakiamini kwamba mchezaji akitoka nje basi ni amepata mafanikio. Pasi na shaka wewe ni mzoefu na ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukilitazama soka la Afrika. Mchezaji wa Kitanzania kutoka ndani kwenda kucheza timu za Uarabuni, tunasema amefaulu mchezaji au kuna kufeli pia?
Hapo mnaweza dogo mkastaki kwa muda.
Sawa, tumalizie. Nikikupa nafasi ya wewe, umeona usajili wa timu zote kuanzia Namungo, Simba, Azam, Yanga na kadhalika. Kwenye zile big four ambazo huwa zinakuwa zinawania kwenda kutuwakilisha kimataifa, utaweza kuziwekaje kwa msimu huu ambao wanatarajia kuanza?
Kama bodi ya ligi itakuwa serious na itatenda haki, kama waamuzi wataogopa Mungu, maana tuna waamuzi ambao wanaamini sisi kama wanaamini Mungu ana exist, sijui. Kama waamuzi watamwogopa Mungu, watafanya kazi yao katika misingi. Namba 1 Yanga, namba 2 Azam, namba 3 Singida, namba 4 Simba. If all factor remain constant. Hii nakwambia kwa ukweli. Yaani kama kile tukaenda sawa kabisa, Simba namba na Kibugi anaweza kaa namba 5. Sababu timu nyingine pia zimesajili. Huo ndio uhalisia.
Huoni timu nyingine kutoka chini zikipata nafasi ya kujipenyeza huku juu?
Sio rahisi kwa sababu ya mpira ni financial muscles. Unachokisajili ndio kinachoonekana. Bado timu nyingine bado ni na kwa sababu ya nguvu ya kiuchumi. Wenyewe wanasajili ile average players ambao anaweza kawa ni average ukamtani kuja kupata matokeo, lakini lazima pawe pana maandalizi makubwa, pawe pana motives na vitu vingine vingi. Bado hatujafikia hatua hiyo bado.
Sawa, shukrani sana.
Haya, asante sana. Nafikiri hiyo ni notion ambayo watu wameitengeneza, lakini lazima tuweze kujua tabia ya timu kubwa. Labda nikuulize wewe, mara ngapi umesikia Ahly wanauza mchezaji ambao wanamhitaji, yani kwamba mchezaji huyu Ahly wanamhitaji, wanamuuza.
Chache
Mara ngapi umesikia Mamelodi wanauza mchezaji?
chache sana,
Real Madrid kuuza mchezaji, Bayern Munich kuuza mchezaji.
chache.
Timu yoyote kubwa ukiona inamtoa mchezaji, maana yake tayari afiti kwenye kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo wanamtoa kuruhusu mwingine mwenye bora zaidi yake aweze kufika. Hiyo ndio tabia ya timu kubwa hiyo. Kwa hiyo ukiona timu inaweza kuretain wachezaji wake, usishutumu. Na pili, hao watu hawaingii Yanga pale kwa maana kwamba wanaingia kama mizigo, wanasaini contract. Na ukiwa unasaini contract inatakiwa uwe na uwezo wa kufuasini mbele. Mimi leo hii hapa ikija kampuni hapa nataka kusaidia mimi mkataba wa miaka 10, natakiwa nifanye assessment kwamba kweli thamani yangu hii ambayo ananipa kwa miaka 10 itakuwa ni hii au itaongezeka. Nikiona thamani yangu itaongezeka, nitaweka baadhi ya terms mle ambazo zitanifanya niweze kuvunja wakati wowote, au nitaweka kitu ambacho kwenye kila mwaka kitakuwa kinapandisha thamani yangu. Kwa hiyo mikataba haisainiwi na upande mmoja, watu hawaelewi. Yanga sana kaa tu miaka 4 tusaini, no. Na unakaa unafanya evaluation. Kwa hiyo Yanga alimsajili Mzize kwa miaka 3 akiamini kwamba within 3 years kuna kitu kitakwenda kutokea. Kwa yeye ndio maana hata unapompa mtu mkataba wa miaka 2, thamani yake haiwezi kuwa miaka mingapi? Na miaka 3. Manake una riski kuweka miaka mingi, unatumia gharama kubwa ili na wewe uje kuona kama hiyo riski itakuja kukulipa. Sio, unanielewa sio? Kwa hiyo ukizungumzia kwamba Yanga wanawazuia watu, wanawazuia watu kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Lakini pia tujiulize, leo namzungumzia Aziz Ki, ametokea wapi? Yanga wamemruhusu Mayele, Yanga walimruhusu akaweza kuondoka kwenye klabu yao. Nani, kuna yule alikuwa Kisinda, Yanga walimruhusu aliweza kuondoka. Kwa hiyo si kwamba wanawazuia, isipokuwa wanaangalia mahitaji ya wakati husika, huyo mtu anamhitaji au kitu ambacho ni among of the character of the big team.